Malaba, na hii barabara itoke hapa iende Kericho, iende Kisumu na iende mpaka Malaba. Hiyo kandarasi tumepatiana leo. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Kwa mapenzi ya Mungu, kwa mapenzi ya Mungu, mwaka ujao na ikichelewa 2027, wakati mimi nakuja kufungua hii barabara, mimi nakuja kuanzisha ujenzi wa kutengeneza leni 4 kutoka hapa kwenda Eldoret kwenda Malaba, na kutoka hapa kwenda Kericho kwenda Kisumu kwenda Malaba. Ananoma kutaiano. Namna hiyo. Munasema namna hiyo. Iendelee namna hiyo. Tupanue hii barabara. Munataka ianze next year. Na ikichelewa 27 mapema. Ndio hii barabara tukamilishe pia. Tufungue Kericho, tufungue Eldoret, tufungue Kisumu, tufungue Kakamega, tufungue Bungoma, tuunganishe na kule Uganda, na Kenya isonge mbele, biashara isonge mbele. Ama mnasemaje jameni? Si namna hiyo? Tumeelewana? Leo vile vile tumetangaza kandarasi ingine ya kuunganisha barabara ya kutoka hapa Salgaa kwenda Naiswet, kuunganisha mpaka Embomos, kuteremuka kwenda Bomet, iende mpaka iungane na kule Homa Bay. Hiyo barabara vile vile tunaanza na tumeweka kandarasi ya kujenga. Nyinyi mnanielewa? Si nimewaambia tutajenga Kenya hii. Sikizeni my friends, mimi nimesema hivi, hii Kenya haiwezi kubadilishwa kwa siasa ya ukabila na uchuki na migawanyiko. Kenya itabadilishwa na miradi na mipango ya barabara, ya stima, ya masomo, ya maji, ya matibabu. Hivyo ndivyo tutakavyobadilisha taifa letu la Kenya. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnasema tuendelee na kazi ama mnataka hao watu watuletee fitina? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee na kazi. Mimi pia niliwatangazia juzi maneno yenu ya stima. Hiyo kazi inaendelea, inatembea. Mimi vile vile niliwaeleza hapa Nakuru kwenu tunawajengea stadium ile ya Afraha iwe stadium ya kimataifa. Tunawajengea stadium ingine kule Olenguruone. Tuna upgrade hospitali yenu hapa iwe level 6. Na tunapanga kuhakikisha ya kwamba barabara zaidi tujenge hapa Nakuru County. Mimi nimesema ya kwamba ile barabara tumejenga kwa miaka 60 ni kilomita 22,000. Lakini in the next 10 years tunataka kujenga barabara ingine 28,000 kilomita. Nyie mnanielewa? Inawezekana haiwezekani bwana? Sinawezekana? Mimi niliwaambia tutakuwa na hazina ya housing fund. Hiyo housing fund saa hizi hapa Nakuru peke yake tumeweka pesa bilioni 40 kutoka housing fund ya Nakuru County. Tunajenga soko 25 Nakuru County. Tunajenga hostels ya watoto wetu wanaosoma university, wale wanasoma TVET, wale wanasoma KMTC, watoto 8,000 tunawajengea hostel. Hapa Nakuru tunajenga nyumba 22,000, na ndio sababu hiyo tumeweka bilioni 40 ya Nakuru County. There is no other administration that has put 40 billion shillings for matters housing, matters markets, matters hostels in the history of Kenya. It is this administration. Mnasema tuendelee na kazi ama tusiendelee bwana? Tuendelee ama tusiendelee? Na nimesema hivi, Januari tunaanzisha hazina mpya inaitwa National Infrastructure Fund ambayo itatusaidia kukusanya pesa ya budget yetu, kuweka pesa ya proceeds ya privatization, kuweka pesa ya royalties ya ile natural resources tuko nayo, na tutumie hiyo kuleta pesa ya private sector, ndio tuwe na pesa trilioni 5 Tuweze kubadilisha nchi yetu, tutoe Kenya third world, tupeleke Kenya first world. In the next 30 years we can change this nation in our lifetime. Nyinyi mko tayari ama mko tayari? Munaamini? Munaamini tutafanya hii kazi? Si tulisema tutajenga housing inaendelea? Si tulisema tunajenga soko inaendelea? Si hostel inaendelea? Si universal health inaendelea? Si barabara zetu zinaendelea? Mimi nataka niwahakikishie hii Kenya kwa mapenzi ya Mungu tutabadilisha sisi wote tukiwa hai, itoke third world iende first world. And I am committed and I am convicted and I believe that we can change this nation with the energy we have, with the talents we have, with the efforts and resources we have. We can move this country in the next 30 years from a third world country to a first world country. Ama mnasemaje watu wa ndugu yangu, watu wa hapa Kuresoi? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mnasema tuendelee na kazi? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mimi niliwaeleza vile vile tutapunguza gharama ya maisha. Niliwaambia tutapunguza gharama ya mbolea. Niliwaambia tutakuwa na universal health coverage. Saa hizi mbolea ile ilikuwa 7,000, saa hizi ni 2500. Wale watu hawakuwa na bima ya afya, saa hizi tuko na watu 27,000 wako kwenye SHA. Na nimewaeleza ya kwamba mambo ya afya haitakuwa tena starehe ya watu matajiri, watu wako na kazi, watu wako na uwezo. Afya itakuwa haki ya kila Mkenya. Nyie mnanielewa bwana? Mimi nimesema hatutaki tena mwananchi aende hospitali ati bili ya hospitali auze ng'ombe ama shamba ama afanye harambee. Tumesema kwenda mbele, bili yote ya hospitali ilipwe na serikali ya Kenya kupitia mpango wa SHA, na kila mwananchi tumshughulikie. Mimi nasema Nakuru hoye! Nakuru hoye! Mnasema tuendelee na kazi. Unajua tuko na majamaa wengine wanataka kuturudisha nyuma, watupeleke kwa mambo ya ukabila, watuuzie chuki, watuuzie migawanyiko, kwa sababu hawana sera, hawana mpango, hawana maono, hawana ajenda. Mimi nawauliza watu wa Nakuru, mtakubali hao watu waturudishe nyuma? Mtawakubali waturudishe nyuma? Ndio mimi nimeshawaambia, dalili ya mvua ni nini? Dalili ya mvua ni nini? Muliona uchaguzi mdogo jana? Muliona vile tuliwaosha? Muliona vile tuliwaosha? Ni kweli ama si kweli? Dalili ya mvua ni nini? Hawa majamaa niliwaambia mapema. Niliwaambia wacheni mambo madogo, wacheni ukabila, wacheni chuki, wacheni siasa ya fitina, wacheni siasa ya ubaguzi. Nilishawaambia na niliwaambia wasipowacha hiyo siasa ya ukabila watachelewa. Wamechelewa, hawajachelewa? Wamechelewa, hawajachelewa? Sasa jana wananchi wa Kenya kutoka Magarini, kutoka kule Mbeere, kutoka kule Banisa, kutoka kule Malava, kutoka bile Unguja, kutoka kule Kasipul, kutoka Baringo, pia wamewapatia ilani. Kama hawajui kusoma, waanze kusoma ile wananchi wanasema. Wananchi wanasema hawataki ukabila. Wananchi wanasema hawataki siasa ya chuki. Wananchi wanasema hawataki siasa ya migawanyiko. Wananchi wanasema watapiga kura na wale wako na sera na ajenda na mpango na vile ya kwenda Kenya mbele. Ama mnasemaje my friends? Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mimi nawauliza nyinyi watu wa Nakuru, si nyinyi ndio mnachagua MCA, mnachagua mbunge, senator, governor, rais, si nyinyi ndio mnachagua? Mimi nauliza nyinyi, wakati mnachagua kiongozi, mnachagua ule wa fitina ama wa kazi? Mnajua kuwa ule wa ukabila ama wa kazi? Mnachagua mtu kwa sababu yuko na sura mzuri ama kazi? Si kila mtu anachaguliwa kwa sababu ya kazi? Si nyinyi mtaamua? Sasa niwaulize, mkipima wale majamaa, wale majamaa, kwa sababu mambo yao ni matatu na watakuja hapa, si nyinyi mnajua watakuja hapa kwenu.
Wale jamaa wa fitina, wale jamaa wa ukabila, wale jamaa wa mambo ya chuki watakuja hapa na mambo yao, wataeleza mambo tatu. Watawaambia one term, Kasongo must go. Hiyo tu, hakuna kitu ingine watasema. Ama si ndio? Si ndio watakuja kusema mambo ngapi? Kasongo one term must go. Hiyo tu. Sasa mimi nataka niwaulize, wewe mtu ya Nakuru, mimi nikuulize, mtu mwenye hana ajenda, hana sera, hajui. Saa hizi tunaongea hapa mambo ya barabara, hapa tunaongea mambo ya stima, hapo tunapanga masomo ya watoto wetu, hapa tumekubaliana mambo ya stima, hapa tumekubaliana mambo ya matibabu, hapa tumekubaliana mambo ya stadium, hapa tumekubaliana mambo ya hospitali. Ni kweli ama si kweli? Lakini wale watu wakikuja hospitali hawajui, barabara hawajui, matibabu hawajui, masomo hawajui, mambo ya stima hawajui, mambo ya stadium hawajui. Sasa mimi nataka niwaulize, wewe mwananchi, wewe mpigaji kura, mtu ambaye hana sera, hana mpango, hana ajenda, hana maono, wewe utampigia kura? Utampatia nafasi ya kukusumbua? Mimi nataka niwaulize, mko tayari tuendelee na kazi ama mwatuletee fitina? Tuendelee ama tuendelee? Sasa niwaulize, mimi nataka niwaulize wale majamaa, ajenda hawana, mpango hawana, maono hawana, sera hawana, akili. Sasa wewe ati mimi nawauliza, ala, kumbe mnawajua? Kumbe mnawajua wale jamaa wa ukabila? Mnawajua wale wa chuki, wale wa fitina? Mnawajua? Ati ajenda, ati mpango, ati maono, ati sera na akili. Salala. Wale jamaa wako na shida bwana. Sijui kama tunaelewana watu wa Nakuru. Tunaelewana? Tuko pamoja? Mimi nataka niwaeleze ndugu zangu watu wa Nakuru, mimi nimekuja hapa kwa sababu tunataka tuelekeze nguvu zetu zote, mipango yetu yote, pesa zetu na rasilimali yote katika kutengeneza taifa la Kenya. Hatutaki kurudi nyuma, tunataka kusonga mbele tukiwa pamoja. Na mimi najua nyinyi watu wa Kuresoi, watu wa Nakuru, watu wa Kenya, tutatembea pamoja hiyo safari. Ni kweli ama si kweli? Munasema tuungane, tushirikiane, tuache ukabila, tuache na chuki, tuache migawanyiko, kwa sababu umoja ni nguvu. Hebu nione wale anasema tunaungana pamoja. Jameni, watu wa Nakuru, wale tunasema tunaungana pamoja. Harambee! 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 Ati munasemaje? Ati munasemaje? Ati Nakuru munasemaje? Na Kuresoi munasemaje? Ati munasemaje? Salale. Kimeumana. Haya. Hapa mimi niko na viongozi. Niko na mwenyeji wetu mungwana anaitwa Alfred Mutai. Si atusalimie? We Alfred, tusalimie.
Mko wengi hivi? Hebu tufanye hivi kwa namna hiyo. Asante sana. Your Excellency the President of the Republic of Kenya. Yangu itakuwa ni machache sana. La kwanza ni kukushukuru kwa hii barabara ambayo umekuja kutufungulia, ujenzi uanze. Watu wengi sana tumelala kwa hii barabara, Your Excellency. Safari ya kwenda Nairobi tunapanga safari ya siku 2, lakini ninajua hii barabara ikikamilika, unatoka asubuhi na lunch unakuja kukula nyumbani. Si ni kweli? Your Excellency, nataka niseme asante.
Wewe ni rais wa tano mwenye ameona maana ya hii barabara. Hii barabara inaitwa Northern Corridor. Hii barabara si ya Kenya peke yake, lakini ni ya nchi mingi sana ambayo wanatumia hii barabara. Your Excellency, kwa hiyo tunasema ni hiyo ndio kitu ambayo tutakukumbuka nayo area hii ya Kuresoi North, ikiwemo Total. Si ni kweli? Your Excellency, Your Excellency, unaona waungwana wako hapa. Mimi ninajua yule contractor mwenye ataingia atakuja kuhusisha vijana wa eneo hili kwenye kazi. Si ni kweli? Mnataka kazi? Hebu nione kwa mkono. Your Excellency, nyuma yako hapo tuko na Total TTI, mahali ambapo mafunzo ya kazi tofauti imeendelea. Your Excellency, kazi ikianza tuta offload wale vijana wote wenye umehitimu kutoka Total TTI. Si hapo iko sawa? Ni wangapi wanasema iko sawa? Your Excellency, kuna jambo lingine tunaomba kama wakazi wa Kuresoi North hapa. Hii barabara kuna section pale mbele yenye iko na space ya shamba. Tunaomba Your Excellency, kwa huyo contractor tutengenezewe parking ya kisasa. Tunajua parking ikikuja biashara inakuja, ama namna gani? Tunataka nikuambie Your Excellency, hii town yetu ya Total ilikuwa imeenda chini na ilitokea na ujenzi wa interchange yenye ilikuwa imeharibu design kidogo, lakini kwa sasa kwa upanuzi wa hii barabara, mahali ambapo tunajua itakuwa terminated hapa, pesa itaanza kucirculate eneo hili kwa pesa mingi sana yenye itakuwa ina cross inaenda nchi mingi mingi kwa nchi. Your Excellency, nataka nikuombe hii interchange hapa kuna stima ya street lights ambayo iliharibika. Kuna street lights ambayo iliharibika, Your Excellency. Nilikuwa nimesukuma hapo na pale ikashindikana kidogo. Tuliambiwa ina gharimu pesa around 20 million kurekebisha mataa zote area hii, ndio hao wangwana wapate nafasi ya kufanya biashara hadi usiku. With your intervention, nisaidie kuniwekea hizo mataa. Si ni kweli? Your Excellency, nikimalizia, tumetengeneza police station hapa. Tunajua hii kazi pia lazima iwe na security, ama namna gani? Mnasema hivyo? Your Excellency, tumetengeneza, nitakuomba tu jambo mbili. Unisaidie na magari mbili ya kufanya patrol area hii, sababu itakuwa na high traffic. Si ni kweli? La mwisho, Your Excellency, kuna space pale station ya police ambapo nakuomba uniwekee manyumba ya housing, ndio tugawe kidogo iende kwa polisi na ingine sisi tutumie. Nataka nishukuru Your Excellency, kuna soko ya ESP inaendelea hapa ambayo najua ikikamilika hawa wanabiashara wenye wamekuwa hapa kando ya barabara wataweza kutumia, ama namna gani? Tunakushukuru kwa hiyo. Umetupea housing pale Kamara saa hii yenye iko kwa kandarasi, tunakushukuru sana. Hapa Total pia umetupea hostel 560 units ambayo hawa wangwana wataweza kutumia, ama namna gani? Harambee! Harambee! Nikimalizia, Your Excellency, hakuna mtu mwingine atakutishia. Hakuna mtu mwingine anakutishia hapa. Hii ni area ya Cosmo na tunasema two term. Ama namna gani? Harambee!
Davis, panga na contractor tujenge lori park hapa. Jambo la pili, amesema stima imezimika hapa, si ndio? Na stima hapa inahitajika ndio biashara iendelee. Hiyo milioni 20 nitatafuta, nitaambia watu wa stima wakuje warekebishe. Pia hiyo maneno ya police station nita sort out. Talete askari pale na nipange hiyo maneno ingine umesema, na tuweke affordable housing pale pia, si ndio? Huyu mtu mnasema huyu Mutai, eh?
Ati? Ati? Oh, nimesikia. Haya, tuko hapa na gavana wetu, Gavana Susan Kihika atusalimie.
Jambo. God is good and all the time. Naona leo tumefikiwa. Sasa maneno ya hii barabara, ile shida tumekuwa nayo itaisha. Zile ma accidents tumeona mingi, hiyo shida itaisha, si ndio hiyo? Na mimi nishukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu kweli ametushikilia kabisa kama Nakuru County, na nyinyi mnamshikilia kabisa. Na sasa tunasema tumshikilie kwa sababu ya ile maendeleo ametuletea. Sasa hii barabara itaweza kufungua hii area, na nyinyi mnajua ametuletea affordable housing pale Kamara, si ndio hiyo? Haya, ESP market tuko na mbili hapa Kuresoi North, hapa Kamara na huko Seguton. Kazi inaendelea haiendelei? Na mimi nimewaletea level 4 hospital pale Kiptororo, si ndio hiyo? Kwa hivyo tunasema hii Kuresoi North, na sasa tunaenda kuingia maneno ya mabarabara pia ile yetu ya ndani. Kwa hivyo kazi tutafanya, tushikilie rais. Na nyinyi sijui kama maneno imefika hapa. Jana mliona kulikuwa na by elections. Mlijua hiyo? Mlijua kulikuwa na saba za upande wa serikali, MPs and senators. Mnajua chama ya UDA na broad based walichukua zote saba. Ilikuwa clean sweep. Kwa hivyo nataka tu niwaambie hivi nikimalizia, watu wangu, tusiitikie kukuja kuentertain wale watu wenye hawana sera. Sisi tukwame kwa Mheshimiwa Ruto, si ndio hiyo? Kwa sababu tunaona maendeleo, si ndio hiyo? Na nyinyi hapa ni tutam, tutam ya maendeleo. Harambee! Sijasikia, nataka aone. Harambee! Haya.
Haya, wacha nimuite mama yetu huyu, Mama Susan, unasemaje? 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 Very good. Haya, tuko na mama hapa, mama wetu wa county.
Harambee! Rais, nataka kukushukuru kwa niaba ya watu ya Nakuru. Kazi ambaye umefanya katika Nakuru County imetufurahisha sisi kama wananchi wa Nakuru. Tunakuombea na kwa kusema kweli tutasimama nyuma yako. Hapa Kuresoi North na Kuresoi South tuko na dams karibu 20 ambaye inatakikana kusafishwa ili tufanye mambo ya irrigation. Rais, vile umelete kazi, vijana wetu watafaidika. Hawa vijana wote ambayo unaona watapata kazi hapa, na mimi kama mama county nitafurahia sana. Tunasema ni two term. Tunasema ni two term. Liza Chelule three term. Merry Christmas and a Happy New Year.
Niko hapa na waziri wangu wa naitwa Mheshimiwa John Mbadi.
Oye! Habari zenu? Muko salama? Mmetukaribisha? Ni nani? Ni nani? Ni nini? Wacha niseme tu jambo moja. Sisi pale chini Nyanza tumeamua ni nini? Ni nini? Na chama cha ODM tumeamua ni nini? Asanteni sana.
Watu wa Mau Summit, hamjambo? Omune. Thank you, Your Excellency. Hii kazi mimi ni kutii amri. Barabara tujenge tumalize kitambo ya April 2027 tutakuwa tumetimiza. Na hii barabara ngine kutoka Naswit kuja Salgaa kwenda Elburgon Turi kupitia Ebomos kwenda inapitia karibu nyumbani kwangu inaitwa Chebole inaenda Tigir Labotiet Digir mpaka kwa waziri huko Awendo. Hiyo tumetangaza leo vile umesema, Your Excellency.
And we are going to open up this economy. Nataka nikushukuru sana kwa kuboresha uchumi. These things hazingeweza kufanyika kama His Excellency angesimama kuhakikisha kwamba uchumi imeboreshwa. So Your Excellency, we thank you and we will deliver as guided. Asante sana.
Thank you very much.
Yeah. Tutam.
Wacha nimuite Waziri Lee Kinyanjui, waziri wangu wa biashara.
Nakuru eh? Nakuru ah! Nakuru eh? Nakuru ah! Rais eh? Rais ah! Mumefurahia hii mambo ya barabara? Mumefurahia barabara kutoka Nairobi kuja mpaka hapa. Ile karati yote na viazi yote tunatengeneza hapa itakuwa ikisafiri kwenda Nairobi in 2 hours. Vijana wetu wale wote ambao wanafanya kazi hapa kwa mashamba watapata nafasi pia ya kazi. Sio ndio tunataka? Na mnajua mimi huanga sitaki kelele, nataka kazi ya mpango. Si ni kweli? Kazi ambayo iko na mambo inaona siku ya kesho. Na mimi hata wakati rais aniliita tufanye kazi, nilimuuliza, utakumbuka ile barabara ya Nakuru? Akasema itakuwa number 1. Imefanyika haijafanyika? Imefanyika haijafanyika? Kwa wakaaji wa Nakuru, by the mere construction of this road, the value of our properties will double in the next 2 years. Tunaelewana hiyo maneno? Kwa hivyo rais anatufanya matajiri hata kama tumeketi chini kwa sababu ya hii barabara. Nataka kukushukuru rais, na niseme wakati tulikuwa tukijenga Thika Road, mimi nilikuwa waziri msaidizi katika wizara ya barabara. The value of land at that time when we started was about 400,000. By the time we finished, it was 5 times more. Kwa hivyo watu wa Nakuru mujiandae kuwa matajiri. Tunaelewana? Hawa machinko wote watakuja huku tuweke factories na tufanye hiyo kazi. Si ni kweli? Kwa hivyo hapa Nakuru mnasema nini? Mnasema nini? Asante rais.
Wacha gavana wetu wa Uasin Gishu, huyu ndiye anafaidika pia na hii barabara huko mbele. Anaitwa Bwana Jacob Mbuvi.
Haya, watu ya Kuresoi, watu ya Nakuru, hamjambo? Hebu nione kwa mkono salamu kutoka Uasin Gishu. Your Excellency the President, leo tumekuja hapa kutoka Uasin Gishu kwa sababu tunajua baada ya hapa hii barabara inaenda Eldoret. Na unajua Nakuru ni city, Eldoret imekuwa city, na Eldoret ni city ya huko mwisho ambayo inafungua milango iende Uganda, iende Rwanda, Burundi, DRC na South Sudan. Na leo President, tumekuja hapa kukupongeza na kukushukuru sana. Viongozi wote wa NOREB, viongozi 8, 8 counties huko juu, tunashabikia sana kazi hii. Na Your Excellency, sisi tuko na wimbo ingine huko kwetu. Hapa wanasema two term, huko tushapanga mambo ya long term, lakini tutakuja kusema. Hebu tusikie hiyo long term ama two term. Hebu nisikie tena. President asikie. Long term. Asante sana. Your Excellency, thank you very much.
Seneta wetu wa Uasin Gishu pia Bwana Mandago.
Harambee! Harambee! Your Excellency, wewe ni mtu ya kazi. Sisi kama jeshi yako ni kukumbusha wale majamaa wajui, kwa sababu hao wenyewe waelewi, hawajui. Harambee! Ya pili, Mheshimiwa Rais, sisi tumelala kwa hii barabara miaka mingi. Sasa tutakuwa tunasafiri kwa urahisi. Watu ya Kuresoi na Nakuru, msione hii barabara peke yake. Wale wote wako na mashamba hapa saa hii, kama point yako ilikuwa 500,000, kuanzia kesho ni milioni 2. Hiyo ni pesa, si pesa? Hiyo ni two term, si two term? Ya mwisho, hii Nakuru hatutaki mambo ya ukabila ama namna gani? Si tuko na waziri Lee, si alikuwa governor? Lakini Lee umesahau kusema two term. Sasa kidogo unajua hii raia watachanganyikiwa. Harambee! Harambee! Wangapi wanasema two term ya rais? Wangapi wanasema two term ya governor? Asanteni sana.
Kama sijasema two term ya rais. Kwa rais tunasema? Kwa rais tunasema? Asante.
Bwana Omolo, mpigeni makofi. Niko na PS wangu ambaye ni wa barabara anaitwa Bwana Mbogwa, mpigeni makofi. Niko na PS wangu wa mambo ya mashamba, hiyo ambaye mnasema mnataka kuongeza bei, ako hapa Bwana Korir, mpigeni makofi. Niko na Managing Director wa NSSF, mpigeni makofi. Niko chairman wa KeRRA hapa Bwana Mwaura, mpigeni makofi. Niko na PS Kiptoo wa Treasury, mpigeni makofi. Niko na PS Ngeno wa mambo ya environment, pigeni makofi. Niko na mbunge Jalango, mbunge wa kutoka kule Kibera ama Lang'ata, pigeni makofi. Niko na PS Tanui wa ICT, pigeni makofi. Niko na MCA wetu wa area, pigeni makofi. Na niko na wadosi wananchi wote. Sasa wewe Davis, hawa vijana wamesema tuwaambie hawa contractor, wale vijana watafanya kazi hapa ni vijana wa hapa Kuresoi, si ni namna hiyo? Na vijana wa Nakuru. So watu wa Nakuru, niko hapa na Cherorot, mbunge wetu wa kutoka hapa Kipkelion. Niko na Mwalimu Tanui, mbunge wetu wa kutoka pale Kuresoi South, na niko na chairman wa NEA, mpigeni makofi, asante sana. Basi piga koroni makakemwa kongoi tulakat koura awendi anyone asikobit keyai boisiet akachomok nemomi komosin akamakwok kit age tugul nemie akoset akobor. Mungu awabariki sana na wapenda. Mungu awabariki. Thank you very much and God bless you.